Namshukuru sana Mungu kwa kuwa mdogo wangu ameweza kuitimiza miaka 25 ya usista. Naomba Mungu aendelee kumjalia aweze kuishi miaka mirefu, atimize na miaka 50 hadi 70 na kuendelea. Mungu ni mwema kila wakati.
Dada yetu Sister Vivian pamoja na wanafamilia yote, Jubilee misa ya shukrani ya miaka 25 pamoja na tafrija. Namtakia kila laheri, maisha mema ya utawa yaendelee kutamalaki kwenye ndani yake. Sisi wanafamilia tulijitahidi, tulifanya maandalizi yetu zaidi ya miaka 2 kwa ajili ya tukio hili la siku hii ya leo na siku ya tarehe 8, siku ya jubilei ya shirikani kwake. Kwa sasa tumechukua zaidi ya miezi 4 tukiwa na kamati, lakini kifamilia tuliandaa zaidi ya miaka 2. Fanya maandalizi, tulikutana kama wanafamilia mara mbili na kujipanga kwa ajili ya maandalizi ya siku ya leo.
Naitwa Sister Vivian Beda Swai, mzaliwa wa parokia ya Olele, kijiji cha Kitoo. Ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Namshukuru ameniongoza tangu nilipozaliwa. Namshukuru kwa wazazi alionipa wakanilea Kikristo na sasa wakaniongoza nilipojisikia kuingia katika maisha ya utawa wakaniongoza. Na sasa nilikuwa mtawa tangu mwaka 1997 na sasa naadhimisha miaka 25 ya maisha ya uwakfu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nawashukuru ndugu zangu ambao walitembea pamoja nami. Nawashukuru masista wenzangu. Nawashukuru mapadri ambao wamenilea kiroho mpaka nikafikia hapa nilipo. Wamenilea, wameniongoza katika maisha haya. Na sasa nimemshukuru Mungu kwa ajili ya miaka 25 ya maisha ya utawa. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu bila Mungu hatuwezi chochote. Nasema asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu.
Ni Padri Henry Kahumba, mzaliwa wa parokia hii ya Olele. Nimefurahi sana, sister ameandaa sherehe hii vizuri sana. Tunawashukuru sana na Mungu awabariki sana. Sherehe imeandaliwa vizuri sana, hatukutarajia lakini imekuwa ni nzuri mno. Tunamshukuru sana na tunawashukuru wote walioshiriki.
Jambo la kumshukuru Mungu. Watu wameweza kuacha shughuli zao na kuweza kuja hapa kushiriki pamoja katika tukio hili. Tujipongeze na kuwapongeza wote walioweza kufika. Lakini basi tunajua kwamba kwa sisi ilikuwa ni tarehe 8 Disemba, lakini tukaona kuna umuhimu wa kuwa na misa ya shukrani kama ilivyo kawaida, na siku ya leo inavyoonekana, inavyopendeza, tunatambua kwamba kuna watu wamejitoa sadaka kwa ajili ya kusaidia familia na kuweza kwenda pamoja. Kwa namna ya pekee na kwa moyo wa shukrani kabisa, kwa niaba ya familia nipende kuwashukuru wanakamati wote ambao wameweza kujitoa na basi siku ikaonekana kama ilivyo. Tumshukuru Mungu kwa zawadi ya hawa waliojitoa na wakaweza kufanikisha siku hii ya leo. Asanteni sana wanakamati, na Mungu awarudishie pale mlipojitoa. Basi niwashukuru hata mababa ambao tumeweza kusanyika pamoja kwa ajili ya kumpongeza dada yetu, mapadre hasa wengi kutoka Oasis ambao basi kama alivyosema mmoja hapo wanafamilia yetu ni padri wa shirika la Oasis. Tunawashukuru sana kwa kujitoa na kuweza kufika, na kwa namna pekee nimshukuru Padri Costa ambaye amejina hii leo kwa niaba yake. Asante sana baba, na uendelee kuwa mwanafamilia. Niwashukuru na mapadri wengine wote, mapadri wa shirika langu ambao wameweza kufika pamoja na watawa. Lakini basi kwa namna pekee masista wote ambao tumeweza kushiriki pamoja. Lakini cha zaidi tu wanasema kwamba sherehe ni watu. Niwashukuru sana sana kwa moyo radhi wote ambao mmeweza kushiriki pamoja nasi kuanzia kule kanisani Na hapa ambapo tumeweza kukaa pamoja, kula pamoja, kushiriki pamoja. Niwashukuru nyote nyote, asanteni sana. Basi sina mengi zaidi, tuendelee kuonyesha ushirikiano, sio kwetu tu, hata kwa matukio mengine katika familia mbalimbali, katika jumuiya mbalimbali. Basi tuoneshe umoja huu. Ndio maana ya kanisa la Kisinodi. Kanisa la Kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Sawa? Tunakuwa washirika lakini kushiriki na baadaye unaenda kuinjilisha misionari. Kwa hiyo basi tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu azidi kutuunganisha, tuwe pamoja, tutembee pamoja kama kanisa la Kisinodi mahali popote na hata katika matukio, kuonesha upendo kwa jinsi tunavyokutana katika matukio mbalimbali. Asanteni sana, Mungu awabariki. Nimeombwa niombe wa kufunga. Basi kwa vile wameona kwamba mimi nitoe shukrani kwa niaba ya familia. Sasa kuna mwanafamilia mwingine, maana tuko mapadri wawili. Sasa nimkaribisha Father Costa ili aweze kutufungia na kutubarikia. Asante.
Asante sana. Wakati Baba Costa anakuja, naomba niwaambie neno pia kwamba shughuli yote nzima kuanzia ibada takatifu ya misa, ukitaka kuifuatilia nenda Johari Online TV, YouTube, unaweza ukaona shughuli zote za leo. Lakini kwenye Facebook Johari Jema, nenda pale unaweza ukaona shughuli za leo. Nitaomba basi Baba Padre atakapokuwa na funga, tutaomba tusimame kwa heshima, tutaimba wote wimbo wa Tukusifu, halafu baba atatufungia. Baba.
Ni mdogo wangu wa tatu. Karibu sana mdogo wangu.
Jamani, hata shangwe kwake.
Asante sana kaka yangu.
Namshukuru kaka yangu kwa kutoa neno kwa niaba ya familia, na kama alivyosema MC, basi naomba tusimame tuimbe kusifu Mungu mkuu.